Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na mume wake bwana huyu ambaye ni Makonde, wanamuita Jembe One, meneja huyu wa mavokali. Mapenzi yao bwana wanaonekana yanazidi kushamiri, yanazidi kunoga kila leo. Mapenzi yao yanazidi kunoga kila leo, na Esma kiukweli anajitahidi sana kuonesha jamii kwamba yeye anampenda sana Makonde wake, anampenda sana mwanaume wake, anampenda sana jamaa yake, mpenzi wake, mume wake mtarajiwa huyu, na anasema kwamba ndoa yake bwana hataki iwe na watu wengi kama ambao walikuwepo pale kwa Msizwa. Wakiwa watu wengi kwenye ndoa, ndo wanakuharibia ndoa yako, nongwa zinakuwa ni nyingi, majini yanakuwa ni mengi, wanakutupia maneno ya husida na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameweza bwana, kuna video hapa ambayo nimeweza kuonesha. By the way, jana silikuwa ni Idi ya kwa hiyo kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa na kionesha hawa watu wakiwa katika mahaba mazito, na Esma alikuwa anajaribu kumpasia hapa nguo zake huyu Jembe One, kwa anajaribu kumnyoshea nguo zake, na hizi ni kanzu hizi, na inavyosemekana ni kwamba Esma hapo anaambiwa na mume wake kwamba yeye ndo amezinunua hizo kanzu. Unaona bwana kwamba Esma kamletea zawadi. Kwa mume wake alikuwa anataarifu kwamba jamani, hizi nimeletewa na mke wangu. Asante sana Esma kwa kuniletea hizi zawadi na asante kwa kuninyoshea. Nadhani kesho tutaenda msikitini yote pamoja na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mapenzi ni football, mapenzi ni furaha. Unaambiwa bwana, katika maisha chagua yule ambaye ni furaha ya moyo wako. Mwanamke ambaye ukiwa naye utakuwa unafurahia kumuona uwepo wake pia. Lakini pia mwanaume ambaye mwanamke unatakiwa uchague ni yule mwanaume ambaye muda wote akiwepo basi wewe unafurahia kumuona na uwepo wake. So yeah, nadhani tuangalie jamani hapo video alafu tusome hapo maoni ya watu wanasema nini.
Baby,
Okay.
mambo.
Poa.
Jamani,
Nakupigia pasi.
naona mke wangu ananipigia pasi.
Sawa.
Kesho niwahi mapema sana masjid. By the way, by the way baby, nimefurahi kwa kununulia kanzu.
Kumbe unachukua. You're welcome.
Ya, una pepo yako mke wangu.
Ah,
Sure, una pepo yako nzuri tu. Look baby, ameninunulia kanzu. Hii hapa first one, green fulani hivi. Alafu hapa second fulani. Then kuna ka blue fulani hivi. Naona ni kesho tutanunua. By the way, kesho tunaenda wote msikitini baby, sio?
yeah, mapema sana.
Eh. Baby,
Okay.
mambo.
Poa.
Jamani,
Nakupigia pasi.
naona mke wangu ananipigia pasi.
Sawa.
Kesho niwahi mapema sana masjid. By the way, by the way baby, nimefurahi kwa kununulia kanzu.
Kumbe unachukua. You're welcome.
Ya, una pepo yako mke wangu.
Ah,
Sure, una pepo yako nzuri tu. Look baby, ameninunulia kanzu. Hii hapa first one, green fulani hivi. Alafu hapa second fulani. Then kuna ka blue fulani hivi. Naona ni kesho tutanunua. By the way, kesho tunaenda wote msikitini baby, sio?
yeah, mapema sana.
Eh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema sijui nacheka nini, maana shoga yangu anajishughulisha kwelikweli kwa bwanake mpaka raha. Yakaja akasema kwamba da, mambo ni yapendayo. Kwamba mambo wanayoyapenda, anasema kwamba mambo ya vibenteni. Yakaja akasema kwamba jiandae kuachwa na wewe boya. Huyo jamaa hawezi kukaa na mtu. Anasema kwamba huyo jamaa tunamfahamu ni nanili dash dash sugu. Yakaja akasema kwamba na mkiachwa muwe mnaposti pia. Yakaja akasema mwacheni awe na furaha jamani, kuachwa kuachwa kitu gani? Kwa sababu kwamba ikifika 8 8 mniite mbwa. Yakaja akasema du, eti wanaitana watoto. Kwa sababu kwamba kwani kashaolewa au zambi tu? Kwa sababu hapo mwanaume wake anamuita mke wangu na nini, unajua zile ya. Ukiwa na lengo la kumuoa mtu maanake unaweza kumuita mke wake, sio mbaya. Yakaja pia akasema pia kwamba mmeoana lini mnafanya uzinzi tu mpaka mnajisahau mnaanza kujiita mke na mume, pumbavu nyie. Yakaja akasema kwamba au nywele nimeupenda, kwa sababu kwamba ujue Makonde huwa wana Tohara. Ujue wa Makonde huwa wanafanyiwa tohara jando, alafu bila ganzi, alafu ile ngozi huwa inaunganishwa kwa kichwa cha mtalimbo kina kiaina na inagusa G-spot wakati wa tendo. Wanaume waliopita jando ukimpata huwezi kumwacha, na akikuacha utamlilia sana. Akaja akasema kwamba saa kinacho kuchekesha ni nini? Akaja akasema simfunge ndoa jamani, ili mwache uzinzi. Kwa saa kwamba ikifika 8 8 mniite mbwa. Akaja akasema wakiachwa sijui watasema nini. Unaona bwana. Tuangalie jamani hapo video pia ambayo jana Esma aliingia live na kuanza kuzungumza kuhusiana na ndoa yake.
Mm? Harusi yangu nasema hivi, yani kwa mfano mimi sitaki, yani kwamba sija nani, sitaki watu wengi, sitaki harusi kubwa, nataka harusi simple.
Hutaki watu wengi, kwa nini sasa? Hamna edit. Mhm.
Kwanza nataka shehe mkuu, shehe mkubwa, yani shehe, namtaka shehe Haya kwa sababu nampenda sana shehe Haya.
Shaya.
Shehe Haya huyu anahani sana, mkuu ni ustazi mkubwa mkubwa hivi mkubwa wa Magomeni yule ustazi mkubwa yule.
Ah, wa Magomeni. Ehe.
Ningependa yani mi napenda kwenye harusi yangu yeye
Wawepo watu wa kheri tu, sio watu wa mjini, sio maana yake.
sitaki ile sijui watu sijui eka eka sijui vitu gani.
Sasa kwa nini akate sherehe ni watu?
Ah ah, sitaki sasa hivi iwe ya hivyo. Nataka iwe yani mimi nataka yani kwamba usda zote nizitoe.
Ah, wewe unataka ende kiimani zaidi.
Unaelewa?
Okay, vizuri, kwa sababu kama watu simu ndo ushatunzwa, harusi shafanya karibu hata bilioni 1 ishafika, ulishapewa magari.
Unajua ngoja ngombe. Ah, ngoja ngombe kitu. Kama kufanya harusi kubwa nishafanya.
Kwa hiyo sasa hivi nataka wewe istikama tu imetulia.
Ya, sasa nikwambie harusi ambayo naitaka shehe yule ya haya yule.
Haya, sawa, vizuri.
Yani yule shehe watu wa chuo.
Mhm.
Unajua nikwambie kitu, kila siku zinavyozidi kwenda mi nabadilika. Unaweza kama mimi sasa hivi na swali Uchebe toka Ramadhani, tangia Ramadhani ile mpaka sasa hivi mi bado naendelea kuswali.
Kuswali tumeanza kuswali toka Ramadhani na najua unakesha, nafurahi na mimi alitambua, hao wengine walijui.
Unalitambua na swali mimi Esma nimebadilika na hivi ninavyokuambia hadi usiku unajua mimi na swali saa 8 ile usiku ya saa 8 ile na swali naendelea na swali.
Mimi nayafahamu haya.
Kwa hiyo yani nahisi na imani yangu na mtu nilokopo naye. Unajua unapokuwa na mwanaume inategemea na mwanaume. Kubadilika kwa mtu inategemea na mwanaume ambaye uliokopo naye, inategemea na mwanamke uliokopo naye. Naelewa. Mtu niokopo naye mimi sasa hivi mara nyingi ananiambia vitu vya kimungu, hofu za Mungu, kuna leo kuna kesho, Esma tuswali, Esma tufanye hivi, Esma tuende msikitini, you know, unaelewa?
Kweli.
Alafu umeona vile anaweza akaenda sehemu akakunulia yale majilbabu, akakunulia sima haya maabaya, unaelewa eh?
Wewe hutaki sivyo nguo za naye dadangu akipendaga uvae nguo za ovyo.
Akakuletea mtandio. Kwani unajikuta na wewe unavutika. Saa nyingine anakwambia anaenda msikitini, saa nyingine anaweza
Alafu dadangu, wanaume sina kitu kimoja, akikuta tabia yako wewe anaikuta kama ya kheri atabaki nayo, kama ya shari kubadilisha taratibu.
anaibadilisha taratibu.
Kama nguo za uchi dadangu, unajua kuvaa nguo za uchi uvai.
Yeah.
Hilo mimi nalihakikishia, hata nikifa kesho lazima ununue mabaibui.
Yani hata kama nikivaa yani so
Anajua sababu wewe ni mtu wa kujistiri, hata kwenye shughuli, kwenye maklabu unajistiri. Esma sio mtu wa ovyo, sio wa maklabu.
yeah. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu Uchebe, yani umeona?
Kwa jimbo la Makolo, alhamdulillah, tumshukuru Mungu kapata sehemu sahihi.
Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize basi. Unaongea sana. Kwa hiyo no, yani nakwambiaje Uchebe? Najikuta nabadilika mwenyewe automatic taratibu. Kweli?
Mashallah,
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, unaweza ukawa na mwanaume anaenda kuswali, wewe umekaa ndani.
haipendezi.
Leo ataenda kuswali.
I don't like.
Leo anaenda kuswali au leo usiku anaamka anachukua mswala na swali. Wewe umekaa unamwangalia. Kesho nafsi inakusuta.
Kweli, kwa nini leo usiswali?
Unaelewa?
Mumeo mwanaume wako anaswali.
Kesho wewe kwa mfano Uchebe, una mwanamke mswalina, anakuacha pale anakuambia mimi naenda msikitini. Wewe utasema poa nenda. Unaelewa?
Fanya leo, kesho nafsi na kuuma.
Lakini ukikaa hivi nafsi inakuuma. Lakini mbona huyu anaswali mimi siswali au ananionaje? Unaelewa? Kwa mwisho wa siku mimi nilikuwa namwachia, naambia haya poa mimi nalala, nachukua shuka najifunika.
Kweli,
Unaelewa? Anaamka anachukua mswala wake anaswali, mimi namwangalia nalala.
maana unakuwa shehe wana
Kuna muda nikasema huyu mbona kama nimeingia cha kike? Lakini siku zinavyozidi kwenda najikuta na mimi mwisho wa siku akiniambia na swali, naambia twende wote tukachukue uzi.
hiyo ndo ya shehe mmoja hiyo, akiamka alfajiri amwacha mke wake kavitumbua. Kila akiamka ubauti ukamkuta Allah akamjalia jannatu motoni. Kwa nini?
Akafa moja kwa moja.
Anaenda kuswali alfajiri, anamwacha mke wake kavitumbua.
Kwa hiyo nani akaingia peponi?
Mwanaume kaingia motoni kwa sababu kahukumiwa, kwa sababu jambo la kheri analo nyumbani fanya.
Kwani?